Vipi mtazamaji, karibu kupitia hapa Siri za Bongo, sehemu ambapo ni sehemu tu moja ya kujidai na kukuletea vitu vingi kabisa ambavyo vinaweza vikakufanya uburudike na ujisikie vizuri. Sasa kinachoendelea kwa sasa hivi ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz ambaye anaandaa tamasha la Wasafi Festival kwa sasa hivi, ambapo amesema mwezi unaokuja itafanyika tarehe 9, ambapo itafanyika maeneo ya Posta, viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam, Kijitonyama. Kwa hiyo baada ya kuzungumza swali kwamba vipi unazungumziaje kuhusiana na uwepo wa Alikiba pamoja na msanii Harmonize katika tamasha la Wasafi Festival, alichokijibu hebu sikilize hapa na alichokiongea kutoka kinywani mwake. Nafikiri baada ya kuongea hapa, Alikiba, msanii Alikiba alikuja na kauli ambayo ukitazama hapa na au ukiangalia kupitia peji yake au kurasa wake wa Instagram, Alikiba aliweza kusema hivi: usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniambia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome. Akaweka kwenye mabano unikome. Alafu akaendelea akasema hivi, mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatokuja mtu. Sasa tuishie hapo, nitakutakia tamasha njema. Akamtagi hapo Diamond Platnumz, alafu akaandika hashtag King Kiba. Hayo ndio maneno ambayo ameweza kuandika, aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa mtazamaji, kwa jinsi inavyoonekana hapa ni kwamba inawezekana kuna mengi sana ambayo yanaendelea sisi ambayo hatuyajui kuhusiana na Alikiba, lakini pamoja na msanii Diamond, kwa sababu hili bifu linaonekana ni bifu zito sana na ni bifu refu sana, bifu ambalo limekuwa limechukua muda mrefu sana. Nafikiri ni takriban si chini ya miaka 5 mpaka sasa, ambapo walikuwa bifu kubwa, hawaelewani, hawaongei, wala hawafanyi kazi pamoja. Lakini sasa kwa hii kauli aliyoiandika Alikiba kwenye peji yake ya Instagram au ukurasa wake wa Instagram, kuna mengi sana ambayo sisi wa nje huku hatuyajui, ila wao wanayajua na wamefukuziana sana, wanajua kiundani sana. Sasa sijajua pia ambaye anajikosha, anaonekana mzuri kwa nje lakini kwa ndani ni mchafu. Kulingana na jinsi alivyoandika hapa Alikiba, yawezekana kuna mtu ambaye anajiita kwa mimi msanii Diamond Platnumz. Yawezekana huyu jamaa anajitahidi sana kuweka mambo yakae sawa, yaishe, lakini Alikiba anaonekana bado ana ngumu sana kurudisha jeshi lake au kurudisha moyo wake ili wakae pamoja, wafanye kazi pamoja na msanii Alikiba. Sasa sijajua kwa mtazamaji unazungumziaje hii kitu au ili swala linavyoendelea, kwa sababu hili bifu halijaanza leo wala jana wala juzi, ni bifu la muda mrefu sana, na kinachoendelea sisi hatukijui. Mtazamaji, ukatoa maoni yako kupitia ukurasa wako, kupitia kwenye comment hapo, afu tuambie nini mtazamo wako, unazungumziaje hiki kinachoendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na Alikiba pamoja na msanii Diamond Platnumz. Kwa upande wa Harmonize hakuna shida, kwa sababu mashambulizi hajajibu chochote, na kiukweli Harmonize pale WCB ni nyumbani, anapajua mwanzo mwisho, kila kona ya pale WCB anaijua. Sasa ishu kubwa ipo kwa hawa watu, kwa huyo msanii